Wizara ya Madini imeamuru kampuni ya uchenjuaji madini ya Bin Slum iliyoko kijiji cha Noli, kata ya Mpalanga, wilaya ya Bahi, jijini Dodoma kuanza kazi mara moja kufuatia mkwamo wa zaidi ya miaka miwili uliosababishwa na ukosefu wa kibali kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi wa Mazingira NEMC licha ya kukidhi vigezo vyote stahiki. Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko ametoa agizo hilo alipofika katika mgodi wa Noli kuzungumza na wachimbaji wadogo katika mgodi huo kwa lengo la kusikiliza na kutatua kero zao, hivyo kutoa msimamo huo kufuatia taarifa aliyopewa na meneja wa Bin Slum Mohamed Nasoro Bin Slum aliyesema kutokana na uwekezaji wa zaidi ya shilingi bilioni 4 mahala hapo kukwama kwa kukosa kibali cha NEMC, zaidi ya ajira 50 zimesitishwa huku serikali ikikosa maduhuli yake stahiki katika mgodi huo.
Huyu baba ana plant amewekeza hela zinazokaribia bilioni 4. Ameajiri watu. Wale watu anasema akianza kazi ataajiri ajira za moja kwa moja watakuwa watu 50. Lakini marudio yenu yote mnayozalisha huku wana uwezo wa kuyanunua na kuyachenjua hapa. Kwa miaka miwili sasa amesimama kwa sababu tu hakuna kibali. Tumefuatilia, watu wa bonde la maji wameshatoa kibali, mkaguzi mkuu wa migodi ameshatoa kibali, mkemia ameshatoa kibali. Kuna kibali kimoja cha mwisho cha NEMC ambacho hakijatoka, na wamepeleka maombi yao baada ya kukamilisha taratibu zote ili wapewe hicho cheti. Bahati mbaya hakijatoka. Hapa siko hapa tumlaumu nani? Nataka niwahakikishieni, nimezungumza na NEMC, nimezungumza na watu wote wanaohusika. Tumekubaliana hatuwezi kumchelewesha Mtanzania kwa sababu ya urasimu wetu wa ndani. Huyu bwana kama anataka mradi wake uanze, uanze hata kama ni leo.
Mengine kibali cha NEMC. NEMC imekuwa shida zaidi ya miaka miwili sasa hivi na tunasubiria tu. Tumeamua mpaka tusimamishe kazi kwa sasa mpaka tutapopata kibali tuendelee kazi. Maana in 2 years nalipa wafanyakazi bila kibali, yani bila kazi nawalipa tu. Na natarajia kesho nitapewa kibali, kesho kesho kesho. Sasa ikabidi sasa mwezi huu ndo nimesimamisha wafanyakazi rasmi mpaka nitapopata kibali. Kwa hiyo ajira ya watu kidogo imepungua, kuna watu ambao kwa makwao hapa hawana ajira sasa hivi wanasubiria kazi ianze. Kwa hiyo tutamshukuru Mheshimiwa Waziri Dr. Biteko atupe kibali wafanyakazi warudi tuendelee na kazi.
Katika nyakati tofauti, mkuu wa wilaya Bahi Mwanahamisi Mkunda na mbunge wa Bahi Kenneth Nolo walimwambia Waziri Biteko vikwazo vinavyowakabili wachimbaji wa mgodi huo ikiwemo kukosekana kwa shule shikizi na kituo cha polisi, ikiwemo pia utafiti wa kijiolojia.
Nafahamu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anataka pia madini haya kupitia ile sheria yetu kwamba wananchi ndio wao wamiliki. Tuone namna ya kuwasaidia. Hata kama tutafanya kwenye leseni chache hasa za wachimbaji wadogo. Tuone namna ya kuwasaidia kama ambavyo tulijaribu kwenye maeneo mengine, tukawasaidia kuwafanyia utafiti, basi na wao wakajua mwelekeo wa miamba yenye dhahabu inaelekea upande wa kusini au wa kaskazini, ili wasaidie kuzalisha mashimo yasiyokuwa na faida. Lakini kubwa lingine, Mheshimiwa Waziri, tulipambana sana. Tulitamani sisi wilaya Bahi soko la madini ya dhahabu liwe hapa Noli. Na hizo illusions zingine hazina sababu ya kujengwa area C. Tumeleta umeme hapa. Kwa nini illusion inajengwa mjini?
Mheshimiwa Waziri, tunajua mgodi huu sio wa kuisha kesho wala miaka 20 wala miaka 30. Mimi naamini ni mgodi endelevu. Unaweza kufika hata miaka 100 na zaidi 200. Sasa wanaweza kawa wanapata watoto afu watoto hawaendi shule. Mheshimiwa Waziri, sisi tunawaza sana hapa tupate kashule shikizi. Mheshimiwa Waziri, kwenye hili unaweza ukatusaidia, mimi najua sana, ukatupatia hata vidarasa viwili, na mimi mbunge na mimi nikaja nikatafuta vidarasa viwili, halmashauri nao wakatafuta vidarasa viwili, tayari tuna 6, tunamaliza kabisa madarasa 7.
Wakati huo huo, Dr. Biteko baada ya kusikiliza kero za wachimbaji hao aliwaasa pamoja na mambo mengine kuachana na tabia ya kutorosha madini kwa kuwa serikali kupitia maduhuli inayopata inashughulikia kero zao mtambuka. Fredi Mwanjala, Idara ya Habari, Maelezo, Dodoma.